Naitwa Pauli Francis Ndasa, ni mkazi wa Bahi Sokoni, mtaa wa Chihona. Changamoto huduma, tunashukuru serikali imetuwekea maji yapo, umeme wametusogezea tunao hapa. Tunachoomba wawekezaji tu wasogeze maduka, huduma ziwe karibu.
Naitwa Elizabeth Jackson, ni mtaa wa Chiona. Kero yetu kubwa ni mashine hasa ya kusaga unga wa ugali, halafu na mashine ya kukamua kama mfano mafuta ya alizeti na karanga. Tunaiomba kama ni serikali mtuangalie, tunateseka sana huku mbali na stendi. Utakuta mwananchi ana lita 2 mpaka aende stendi kabisa kusaga. Tunapata shida, tunaomba mtusikie.
Jina naitwa Joseph Mwarko, nakaa kijiji cha Bahi Sokoni, mtaa wa Chiona. Kwanza kabisa naishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia. Ili mtaa ulikuwa bado hauna umeme, umeme umeshasogezea, maji tumeshasogezewa. Ila tunaomba serikali ituangazie, ituletee hata masoko. Soko sasa soko linaweza likaletwa, lakini mashine hata za kukamua mafuta na maduka ya watu wa binafsi maduka makubwa tunapata shida sana. Asanteni sana Mama Samia.
Juma Zira, nimekaa Bahi Sokoni Chiona, mtaa wa Chiona, kitongoji cha Chiona. Kwa hiyo huduma yetu hapa kama maji ndo hayo yamekuja, nani nguzo za umeme zimekuja, ila tu bado kuna changamoto ndogo ya kusababisha nini au huduma mbalimbali za kusema kwa kwamba maduka nini nini na nini, shida mbalimbali, lakini huduma zote naona angalau kidogo zimesogea sogea, hatulalamiki sana. Mimi shida yangu tu ndogo halafu kubwa, kwa sababu mimi ni balozi kuanzia 98, lakini kuna changamoto moja hapa, tukiwachagua wenzetu wa ngazi za juu wanatusahau, zikisogea kula wanaanza kelele. Jamani, tulikuwa tunaomba serikali kama ituangalizie na sisi mabalozi tunahangaika sana, yani tunateseka.
Usafiri. Sasa usafiri
Usafiri hatuna, na vyeti vya aina zozote vinatoka kuanzia kwa balozi vinaenda kwa mkuu wa mtaa,
haji visihitaji usafiri.
Halafu lakini hawatujali. Vipi? Hebu hapo serikali ilikuwa inatakiwa tuangalizie na sisi mabalozi, kama kuna unaeleweka kuwa kwamba mabalozi wa ngazi za chini hawafai, hebu waliangalie hilo. Nimemaliza hapo mama.